Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd, bismillahir rahmanir rahim. Innal insana khuliqa halu'a, idha massahu ash-sharru jazu'a, wa idha massahu al-khayru manu'a, illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, walladhina yusaddiquna biyawmiddin, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, inna adhaba rabbihim ghayru ma'mun, walladhina hum lifurujihim hafidhun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum bishahadatihim qa'imun, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ulaika fi jannatin mukramun. Kwa mara ya mwisho tulifikia katika aya ya 31. Tupo katika zile aya zinazozungumza sifa ya mwenye kusali swala sahihi, ambaye yeye ndo kasalimika na tabia mbaya. Na tumeambiwa mwanadamu yoyote ana tabia mbaya, akipewa hashukuru, akinyimwa hana subira, isipokuwa tabia hiyo huepukana nayo mwenye kusali. Sasa huyo mwenye kusali ndo kaelezewa kwenye aya hizi. Swala ya sawasawa ni ile ambayo kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inamkataza mtu mwenye kusali mambo machafu na maovu. Kwa hiyo mtu anayeswali akawa akatimiza vigezo hivi, huyo ndo anajua kusali, huyo ndo yuko karibu na Mola wake, hawezi kuwa na tabia mbaya. Tabia nzuri za mwenye kusali zimeanzia hapo katika aya nambari 23. Illa almusallin, ila hawatakuwa na tabia mbaya wenye kusali. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Ikaanza hapo alladhina hum ala salatihim daimun, mpaka imeishia katika aya inayosema walladhina hum ala salatihim yuhafizun. Kwa hiyo kuanzia kudumu kwenye sala na kuihifadhi sala, haya ni mabano yamejumuisha sifa zinazotajwa hapo katikati zote. Kwa tulifikia katika wale ambao wanatumia vizuri, wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Na katika kutumia vizuri tupu tumeambiwa ni kwenye ndoa tu, mume kwa mkewe au mke kwa mumewe, au kwa pale ambapo sharia imeruhusu. Ni humo tu kiungo hicho ndo kimeruhusiwa, kimehalalishiwa kutumika. Faman ibtagha waraa dhalik, yeyote atakayejifanyia matumizi ya utupu nje na hayo, faulaika humul adun, hao ndio ambao wametangaza uadui, wamechupa mipaka, wamefanya makosa makubwa mbele ya Mola wao. Faman talaba Liqada'i shahwatihi, mtu yoyote atakayetafuta njia ya kuondoa matamanio yake ya kimwili, ghaira zaujati, sio wanandoa, walmamlukati, na sio kwenye wale ambao ruhusa imetolewa waliomilikiwa, atakayefanya matumizi ya utupu nje ya hapo, faqad taadda hudud Allah, huyo anakuwa akachupa mipaka ya Allah, kafanya makosa makubwa yanayostahiki adhabu. Wa arada nafsahu li'adhabillahi, huyo amejipeleka mwenyewe, kaiaridhia nafsi yake kwenye adhabu ya Allah, hasalimiki akienda kwa Allah na kosa hili mtu. Qala Tabari, Tabari amesema, man iltamasa lifarjihi munakaha siwa zaujatihi, au man iltamasa lifarjihi munkihan siwa zaujatihi, mwenye kutumia utupu wake kwenye jambo hilo la mahusiano ya jimai, si kwenye ndoa, si kwa mkewe, si kwa mumewe, au milki yaminihi, au si kwa yule ambaye ruhusa imemmilikisha kwa mkono wake wa kiume, atakayefanya matumizi ya utupu popote, iwe masturbation na mambo mengine, sijui kaingilia mnyama, katoboa papai, kafanya mpaka kashusha, kafanyaje, matumizi mengine yoyote. Fafaalu dhalika, wakafanya hayo nje ya ndoa au pale paliporuhusiwa, humul adun, hawa wametengeneza uadui kwa kukiuka mipaka. Alladhina, hawa ni watu ambao taaddau hududa ma ahalla Allahu lahum, wameikiuka ile mipaka ya kwenye mambo ambayo Allah amewahalalishia. Ila ma haramahu alaihim, wakenda upande wa pili kwenye mambo ambayo Allah amewaharamishia. Fahumul malumun, kwa hiyo hawa wanakuwa wanalawama, hawaridhiwi. Tukiendelea na hizo sifa, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na watu wema wenye sifa nzuri wenye kusali sala za sawasawa ni wale ambao kwenye upande wa amana na ahadi wanakuwa wanachunga vizuri. Akiwekewa amana anaitunza amana, anaipa haki yake, au akiaminiwa pahala anaonyesha uaminifu kwa ajili ya Allah, na kama kaahidia na jambo kati ya mkataba mahala, raun, wanachunga amana na ahadi. Ai, maana yake yuadduna al-amanati, wenye kusali wa kweli wanakuwa ni waaminifu, wanatunza amana, wanazitekeleza amana. Wayahfadhuna al-uhuda, na pia wanachunga mikataba, ahadi au makubaliano. Fa idha atuminu lam yakhunu, wakiaminiwa kwa kupewa amana hawaifanyii khiana. Wa idha ahadu lam yaghduru, na wakiahidi hawaendi kinyume na ahadi zao. Na wanafanya hivi kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kwa sababu kufanya tofauti na hivi ni kosa, na mtu mwenye kusali kwa ajili ya Allah huwa anakimbia kufanya kosa. Akiaminiwa huonyesha uaminifu, akiahidi hutekeleza alichoahidi. Hizi ndo tabia nzuri katika Uislamu kama tulivyoambiwa kwenye sura ya 5 aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi waumini mkikubaliana mambo nyinyi kuweni wakamilifu waaminifu kwa kutekeleza hiyo mikataba, makubaliano, ahadi. Walladhina, na watu wema ni wale ambao hum bishahadatihim qaimun, kwenye masala ya ushahidi wanakuwa wako makini. Shahadati ni katika masala ya jinai, kesi.
Pametokea tukio, wewe ukawa shahidi, ukahitajika ushahidi wako, unatakiwa uwe mwaminifu, utoe ushahidi wa kweli. Na aya mbalimbali kama kwenye sura ya 5, sura ya 4, Allah amekemea suala la kutoa ushahidi wa uongo kwa sababu ya kumbeba mtu au kumhifadhi na kumkinga mtu, ukapotosha ushahidi kwenye mahakama. Na dini yetu ni dini ambayo ina sheria, panatakiwa utendeke uadilifu, haki ifanyike. Shahidi ndiye atakayesaidia haki ifanyike. Sasa shahidi akitumiwa na mlalamikaji atadhulumu, au akitumiwa na mlalamikiwa atadhulumu. Aseme ukweli, halafu mahakama ndo itaweza kutenda haki. Na Allah anajua usahihi wa jambo lenyewe, na wewe shahidi unaujua ule usahihi. Toa maelezo ya kweli ili haki itendeke. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Enyi waumini, kwenye masala ya kesi panapotakiwa ushahidi, kuweni waaminifu kwa kutoa ushahidi wa kweli, hata kama ni dhidi ya nafsi zenu, semeni ukweli. Au dhidi ya wazazi wawili, pale usiwakinge wazazi wawili, sema ukweli. Pengine ukweli wako ndo utakaomtoa hatiani. Ufundi wako wa kutaka kumnusuru wewe pengine umtie matatizoni, kama si hapa anakokwenda. Kwa hiyo waumini wa kweli wenye kusali, Allah anasema ni wale ambao wamenyooka. Walladhina hum bishahadatihim qaimun. Waumini wa kweli wanaosalimika na tabia mbaya ni wale ambao wako makini katika kusimamia ushahidi. Ai, maana yake yashhaduna bilhaqi ala alqaribi walbaidi. Kwenye masala ya kesi mahakamani wanatoa ushahidi wa haki sawa sawa, ikiwa ni dhidi ya ndugu wa karibu au mtu wa mbali. Isiwe simuhusu, hanihusu, simjui, hanijui, wacha nimtose tu. Sema ukweli ulivyo, usimpendelee wala usiseme nita muangamiza na mtosa, usifanye hivyo. Sema ukweli ulivyo. Wala taktumu shahada, wala msiwe na tabia ya kuuficha ushahidi. Ukiteuliwa kuwa ni shahidi na kweli ulishuhudia, sema kile ulichoshuhudia, usiongeze usipunguze. Wala tughayirunaha, wala msiubadilishe ushahidi, utoeni kama ulivyo, ule ushahidi wenyewe halisi utoeni. Bal yuaddunaha, hawa wanakuwa wanautoa ule ushahidi kwa haki, ala wajhiha alkamil, wanautoa kwa sura yake kamili kama ulivyo, bihaithu, kwa namna ambayo tusanu biha huquqa nasi wa masalihihim. Ushahidi ukitolewa sahihi, pale panakuwa panalindwa haki za watu na maslahi yao. Sasa haya maslahi haya, ukipindisha ushahidi unatengeneza ufundi wa kwamba maslahi yaondoke kwa muhusika yaende kusikohusika. Yani hapa nitatengeneza mchongo nimsaidie fulani, hilo ni kosa. Uadilifu ni kitu muhimu sana. Ukitoa maelezo ya kweli, na kama huyo hakimu au jaji au kadhi atakuwa ni mwenye kumwogopa Mungu, atahukumu hukumu ya sawasawa, itaridhiwa hapa na tunakokwenda pia. Maana Allah amehimiza uadilifu. Wa idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil adli, munapofanya suala la mahakama mkihukumu baina ya watu, muwahukumu kwa uadilifu, usimpendelee mtu wala usimdhulumu mtu. Sasa shahidi ana mchango mkubwa wa kusimamia ile haki itendeke kwa kusema ukweli kama ilivyokuwa, na hakimu naye kama anamuogopa Mungu atatoa maamuzi kwa mujibu wa weledi wake kwenye kazi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo msipindishe maneno kwenye ushahidi. Wa khassaha bidhikri ma'a indirajiha fil amanati, Allah ametaja ushahidi akauambatisha na uaminifu, amana. Uaminifu, ukweli ni vitu ambavyo viko pamoja. Tanbihan ala fadliha, anatutanabahisha Allah juu ya ufadhila wa mambo haya. Kama unasaidia haki itendeke, wewe mwenyewe unakuwa ni mtu bora, na halafu watu wataishi vizuri, hadhulumiki mtu. Lianna fi iqamatiha ihya alhuquqa, kwa sababu kusimamisha ushahidi ukawa umenyoka na suala la haki, hivi ni vitu ambavyo vinasaidia haki za watu ziwe zinanyooka, maisha yatakuwa yako mazuri. Aliyedhulumu atajua nimetendewa haki katika maamuzi, na aliyedhulumiwa pia atajua nimetendewa haki katika maamuzi. Wa fi tarkiha, na kama pataachwa huo uaminifu na ahadi zisitekelezwe, tadyi'an lilhuquqi, haki za watu zinapotea. Uaminifu hakuna, haki za watu zitapotea. Uadilifu hakuna, haki za watu zitapotea. Kwa hiyo uaminifu na uadilifu ni vitu muhimu kufanya watu duniani waishi vizuri. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na watu wenye kusali sala zinazowatoa kwenye tabia mbaya ni wale ambao sala zao wanazihifadhi. Tumeanza na wanaodumisha sala zao na tunamalizia sifa hizi na wale ambao wanazihifadhi sala zao. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, watu wasiokuwa na tabia mbaya wanaenda kwa Mola wao vizuri ni wale ambao sala zao wanazihifadhi. Hadha huwa alwasfu thani, huu ni wasifu wa pili uliofungamanishwa na sala. Fi awsafi almu'minin, katika wasifu wa waumini, alladhina, waumini ambao wafaqahumullahu ila tathhiri nufusahum, Allah amewawafikisha kuwa nafsi zao zikae katika utohara, ziwe safi. Mtu mwema ndani na nje, dhahiri yake mzuri na siri yake pia anakuwa ni mzuri. Min khalqil hal'i, min khuluqil hal'i almadhmuma, anakuwa yuko kwenye tabia ya kujivua na yale mambo ambayo yatamtia lawamani. Kwa sababu ukisema uongo, watu unaowaambia hawajui kama ulichosema uongo, lakini Allah anakujua kwamba ulichosema uongo. Hakimu akichukua uongo wako akaufanyia kazi, dhulma ishatendeka, wewe ndo mbebaji wa dhulma yote pale iliyofanyika, na Allah anajua kwamba umesababisha matatizo. Kuna mtu ana haki yake au watu wana haki yao, wewe umeipoteza, unabeba wewe mzigo huo. Kwa hiyo hii ni tabia njema, kwa sababu mwenye kuwa nayo kajivua na yale mambo ambayo mtu mwenye kuwa nayo analaumiwa, anahesabiwa ni mtu mbaya, muovu. Yurauna sharaitu sala, kuhifadhi sala ni kuchunga zile sharti za sala, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye sala ukasali, umeisali jamaa, tuko pamoja na imamu, watu wote watashuhudia wewe ushaswali, na pengine umeswali kwa unyenyekevu kabisa kwenye sala yako, sio wale mara kajikuna mara kaangalia hivi, umeswali vizuri, lakini sharti za sala hukuzitimiza. Inawezekana kwa kutaka wewe ufanye tu uondoke, una mambo yako, ukaingia kwenye sala udhu hujatia. Ulikutoka udhu huko ukasema, nilitawadha wakati ule, naona kama sijatoka udhu. Udhu huna, ukaja ukawahi jamaa, ukasali vizuri. Sasa sala ambayo mwenye kusali hana udhu haikubaliwi. Sharti za kusihi kwa sala zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo kuihifadhi sala, unapofanya amali hii uwe makini, uchunge vile vitu vyote vya awali, sharti za sala zitimie, utimize nguzo za sala, wajibati salati zitimie. Huku ndo kuihifadhi ile sala inakuwa protected.
iko safe, iko complete. Kama utakuwa unavuruga vuruga tu, nimewahi nishaondoa wajibu, kiwango cha ubora wa ibada yako kinaweza kikawa kimeharibika, na ikawa unajihesabu umesali, lakini sala yenyewe ikawa imekataliwa, na wewe mwenyewe ukawa wala hujali, sema ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo shekhe anasema wanaohifadhi sala zao ni wale ambao yurauna sharaita sala, wanazichunga sharti za sala, wayaltazimuna adabiha, wanajilazimisha kuitekeleza sala kwenye adabu zake, taratibu zote zinatimia. Kasimama kwa unyenyekevu, anayoyasema anayazingatia, akiondoka kwenye sala aliyoyasema kwenye sala anayo moyoni. Wanapenda kutoa mfano hii kuhifadhi sala. Mfano mmoja mdogo sana, inawezekana ukaletewa barua, kaja mheshimiwa sheha nyumbani kakuletea barua ya wito, bwana fulani, unatakiwa siku fulani saa 2 barabara asubuhi ukaonane na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ofisini kwake. Kwa jinsi unavyojua hadhi ya aliyekuita, umeambiwa ufike saa 2 kamili, wewe utakwenda saa 1:30 au utakwenda saa 1 kamili, saa nzima unamsubiri. Maana si adabu mheshimiwa akusubiri wewe, ana mambo yake mengi. Kama nguo zako mbaya mbaya, utaazima za rafiki yako, unyoshe kwa pasi vizuri, unaenda ofisini kwa mkuu. Umefahamiana? Utaazima viatu, upige kiwi, nguo nadhifu, unaenda mapema. Halafu unafika kwenye benchi, nina barua ya wito, nataka kuonana na mheshimiwa, msubiri kidogo, hajafika, unamsubiri. Wala husemia anazingua, kama hajaja mimi naenda zangu, unamsubiri. Halafu akija mheshimiwa, wewe ndo fulani, basi nisubiri kidogo, unamsubiri kidogo, ana seti ofisi yake, halafu unaitwa. Ukifika kwa mheshimiwa, una pay attention, unakuwa makini, unazungumza naye alilokuitia. Kama tutakuja kukutana mie na wewe baada ya mwezi au miezi miwili, nikikuuliza siku ile ulipoitwa na mkuu wa mkoa uliitiwa nini, kakwambia nini? Wallahi humisi hata neno moja. Yote mliozungumza utanihadithia. Siku ile ilikuwa ni ishu ya viwanja kule kwenye soko vya biashara, kuna hichi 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 hichi. Uliyahifadhi yale mambo yote, na yale matayarisho ya awali pia ulikuwa makini, kama kwenda smart, kuwahi wakati na vitu vingine. Mulioongea unayahifadhi moyoni. Hasa na swala ni mja huongea na Mola wake. Kinatakiwa kile unachokisema wakati umesimama baada ya takbira uwe unakijua. Ukiondoka hapa unaenda zako sokoni, unaenda mjini, unasafiri, unakwenda, unajua nimeongea hivi punde na Mola wangu hili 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 hili, kaniamrisha hiki hiki hiki. Kwa sababu kwenye sala unaamrishwa, si unasoma Qur'ani, mna amri za Allah, mna makatazo ya Allah, mna mahamasisho, umehamasishwa jambo, uondoke nayo yale ule vile ukisema uwe present minded. Yale ambayo umeyahifadhi kwenye sala yako ndio yanayokusaidia huko nje ya sala. Kwa mfano kwenye sala umeswali sala ya magharibi wewe, imamu kasoma sura baada ya suratul Fatiha kasoma wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali ni kwa kila mwenye kung'onga na kuramba kisogo, msengenyaji. Alladhi jamaa malan wa addada, kazi yake yeye ni kukusanya mali akajua hisabu yake tu. Kama unafahamu unachokisema na ukajua uzito wake kwamba kumbe mambo haya ni magumu, yametangaziwa moto, adhabu, unaondoka nayo vipi? Utakwenda baada ya kutoka msikitini tu ukaanze kufanya lile lile, ukafanye humaza lumaza, usengenye? Uko makini kweli? Unajua ulichokisema, ulichoambiwa huko. Sasa swala inayohifadhiwa, mwenye kuswali huwa anaenda nayo, ana kumbukumbu, kasema nini, kaahidi nini, Kauliza nini, kaomba nini, ndo anayosema Sheikh. Hiyo yote ni kuihifadhi swala yako. Hujaja hapa kufanya kitu tu kwa mazoea. Hifadhi kila swala yako. Aya zile zikisomwa ujue unaambiwa wewe kile kinachosemwa, uondoke nayo, yanakusaidia huko mbele ya safari. Kama unakuta watu wanaanza kusema watu sasa, ili sasa hivi nimekatazwa hili tena, jambo lenyewe baya limetangaziwa moto, na wewe utakuwa ni balozi, utawakataza wenzio, hawaambiliki, wewe utaondoka, sema sitaki kujumuishwa katika makosa yenu. Swala ndo itakuwa inakuamrisha mema, inakukataza mabaya. Lakini kama huelewi kwenye swala unafanya nini, utakuwa unakuja kufanya lile zoezi, tunafanya jambo kwa mazoea, halafu wala hupati effect yoyote ya jambo hili. Kwa hiyo Shekhe hapa ametuambia hili la mwisho la kuhifadhi sala linawahusu watu ambao yurauna sharaita salati wayaltazimuna adabiha, wanachunga sharti zote za kusihi sala, halafu wanajifungamanisha na zile adabu za sala. Wala siyaman hasa hasa alkhushua watadabbura. Khushu ni ule unyenyekevu, usimame kwa utulivu na mazingatio ukiwa kwenye sala. Watadabbura, uzingatie kile unachokisema kwenye maneno ya ujumla unayosema kwenye sala. Wa muraqabati llahi fiha, na uchunge heshima ya Allah pale, ujue nimesimama mbele ya Mola wangu, ananiona, ananisikia, anajua ninachokiwaza. Muraqaba ni kufuatilia kitu kwa karibu. Wewe humuoni Allah, lakini wewe una uhakika yeye anakuona wewe, kwa hiyo ujibehave vizuri. Wa ila, kama sio hivyo, kanat harakatu surawiya, utakuwa unafanya tunaita mazoezi ya viungo, harakati za kimwili tu unafanya. Wakiinama watu na wewe unainama, wakasimama unasimama, wakitoa salamu unatoa salamu, huyo yalla umetoka. Wala hujui ulichokifanya, ulichoambiwa, ulichokatazwa, ulichoahidi, tahujui, unatoka tu. La yunji al-abdu thamaratiha, la yajni al-abdu thamaratiha. Hizi harakati tu za mwili, body exercise, la yujni al-abdu au la yujni al-abda thamaratuha, matunda yake swala hiyo hayamnufaishi mja wa Allah. Kaja tu body, kwenye moyo hakuzingatia chochote alichokifanya, kwa hiyo hana manufaa aliyoyapata. Lakini mwenye manufaa ni yule ambaye kaondoka na kitu, anajua alichokifanya hapa, kakaa kwa umakini, alikuwa na mazingatio, halafu yale aliyoyazingatia akitoka pale msikitini au sehemu yake ya kusalia, hata kama kondeni, anakwenda nayo moyoni kidogo, yanamsaidia. Nimeahidi hichi, nimeambiwa hichi, nimetishiwa hichi, hichi niepukane nacho. We mwenyewe sala ndo itakuwa inakuchunga kama umeihifadhi. Hukuihifadhi, we utakuwa umeingia kama ulivyokuja na unatoka vile vile, hakuna mabadiliko yoyote, wala huna ulichokizingatia, kwa hiyo huna unachojifunza. Fa inna faidata sala, hakika ya faida ya sala, antakufa anil maharimi, imzuie mwenye kusali na mambo ya haramu. Faida kubwa ya sala ni kwamba yule mwenye kusali sala yake inamdhibiti, inamzuia na mambo ya haramu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hakika sala inaposaliwa sawa sawa ina uwezo mkubwa wa kumkataza yule mwenye kusali na mambo machafu, fawahisha hafanyi kama anasali kweli. Saa zote anaongea na Mola wake na anajua Mola wake anamuona kila alipo. Atafanyaje kitu ambacho kinakera na huku anajua? Kwa hiyo inamkataza sala kufanya mambo machafu, walmunkari, na maovu katika akida na ibada mbaya mbaya za ushirikina hatofanya, na matendo yale ya kitabia za mwili, matamanio atakuwa anajiepusha nayo, kwa sababu anamuogopa yule ambaye anaonana naye mara kwa mara. Hutakiwi kumisi hata kipindi kimoja. Huku ni kudumu. Kule kushiriki, kuparticipate kwenye utekelezwaji wake kila kipindi, umedumu kwenye jambo. Lakini je, kuhifadhi? Kudumu wengi tunadumu, lakini sasa kuihifadhi swala yenyewe tunaondoka empty, hamna kitu. Mmefahamu hiyo maana yake, tofauti yake? Kudumu tunadumu, alhamdulillah. Unauza mitumba yako, unauza hichi, ukisikia adhana, bwana natangulia mimi naenda msikiti fulani, ndo wanaanza mwanzo. Nikirudi wewe utaenda msikiti fulani, wanachelewa kidogo. Wale wa darajani wote wanawahi jamaa wale. Pana misikiti wenyewe wanajua ratiba kabisa. Mnafahamu hivyo? Kwa hiyo mashallah, wale walionyooka kwenye suala la kudumu kwenye ibada wanadumisha sala, lakini kwenye kuhifadhi sala hawa wanadumu kwa sababu wanazitekeleza kwa wakati na kwa utaratibu wake. La yakhluna biha wala yastaghiluna anha bishaiin min ashawaghili, hawamisi kila ikiadhiniwa wamekwenda kutekeleza, wala hawaachi kwenda kwa sababu wana jambo linawashughulisha, wanaacha mambo yao watu, alhamdulillah, wanakwenda. Kwa hiyo hawa wanadumisha sala. Wa muhafadhatuhum, lakini kuhifadhi kwao sala, wa muhafadhatuhum alaiha, kuhifadhi kwao hiyo sala, an yurau isbagha alwudhu'a, wanatakiwa wachunge kuanzia kutia udhu vizuri. Wewe ukitia udhu fasta, sehemu nyingine zina pechi hazikupata maji, unahesabika udhu hujawa nao, na wewe mwenyewe don't care. Haraka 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 unatia, unakwenda ukukamilisha udhu. Au ndo kama mfano niliotangulia kusema, ulisahau kama ulikutoka, ukachukulia nishati ya udhu. Kwenye mazingira tulikokuweko jela, kuna jamaa alituchekesha sana siku moja. Kalala, alafu kaenda chooni alipoamka, swala imeadhiniwa, keshakimiwa, kaenda chooni kafanya haja, alafu akaja zake akasali tu, hakutia udhu. Kaambiwa, wewe mbona hujatia udhu, unasali bila udhu? Si nilitia pale asubuhi. Sasa udhu wa asubuhi, keshalala, kesha kwenda chooni kafanya haja, keshajishika huku kajisafisha, yani hesabu udhu alitia asubuhi bado upo tu. Unaona? Anasali na watu. Sasa makosa kama haya ndiyo ambayo yanayomaanisha swala yako hujaihifadhi. Unasali, unadumu kwenye swala, lakini swala yenyewe inakuwa ina mistake. Tekeleza sharti zake zote, adabu zake, kama kutia udhu, uhakikishe unaingia kwenye swala msafi wa mawaqitiha, usali on time. Ukiingia wakati wewe ndo utekeleze ibada hii, usikope ukasema nitakuja kuziswali zote magharibi. Ya dhuhuri iswaliwe ndani ya wakati wake, la asiri iswaliwe ndani ya wakati wake, magharibi iswaliwe ndani ya wakati wake, isha iswaliwe ndani ya wakati wake, na asubuhi uwahi ndani ya wakati wake. Wayuqimuna arkanaha, na hivyo akiingia kwenye sala wazitimize nguzo zake. Hiyo sala ina nguzo zake. Wayukamilunaha, na waikamilishe sala yao, bisunaniha wa adabiha, kwa kukamilisha suna za sala zote na adabu za sala ziwe zimepatikana. Wayahfadhuha, na waihifadhi hiyo sala, minalihbati, yasije yakaingia mambo ya kuibatilisha. Ndo kuihifadhi kote huko, usije ukafanya jambo ambalo limebatilisha sala alafu we mwenyewe ukawa huna habari au ukapotezea. Kwa mfano, una rukuu au una sujudi ukatokwa na udhu, ukasema madamu watu hawajanishtukia acha nimalize tu, hawajaelewa ili jambo, umetoka kimya kimya, basi nakamilisha tu. Baada ya salamu huyo ukaenda zako unasema nishasali. Uwe makini kwenye vitu kama hivyo. Biktirafi almaathim, yani usije ukaibatilisha sala yako biktirafi almaathimi, kwa kufanya mambo ambayo unapata dhambi.
Jambo ukijua dhambi na huku wewe ni mtu mwenye kusali, jitahidi uachane nalo, usilifanye kwa makusudi. Na wakati unapolifanya aliyekukataza anakuona. Fadawamu, kwa hiyo kudumisha sala, yarji'u ila nafsi salawati. Kudumisha sala kuna kwenda kwenye zile sala zenyewe, kila kipindi umekisali. Walmuhafadha, na kuihifadhi sala, tarji'u ila ahwaliha, inakwenda kwenye zile hali za sala. Nafahamana? Kudumisha ni kuiperform sala kwenye nyakati zake, na kuihifadhi ni hizi siri zake za ndani zote uhakikishe ziko kamili. Wa baada an dhakara ta'ala awsafa almu'minina almuttaqin, sasa baada ya Allah kututajia wasifu wa waumini wacha Mungu, dhakara maalahum, anatutajia matokeo yao, marejeo yao wakirudi kwa Mola wao. Wa aqibatahum, mwisho wao utakuwaje? Kama wameondoka duniani walijitahidi kuwa wema, na matokeo yao watakuwa ni mazuri. Faqala, Allah akasema, ulaika fi jannatin mukramun, watu walioperform ibada zao vizuri hapa duniani hawa watakirimiwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika fi jannatin mukramun, hawa kwenye pepo watakirimiwa. Hawa ndo wanaenda kuishi maisha ya fahari huko, na maisha yako huko sio hapa. Hapa hapana maisha. Yani ulaika, hawa waliotajwa wenye sifa njema hapa duniani, almuttasifuna bitilka alawsafi aljalila, waliosifikana na sifa tukufu tukufu kama hizi, walmanaqibi rafia, na hadhi zilizoonyesha ubora, kwamba mtu mwenye tabia njema bila shaka ana hadhi kwenye jamii yake. Huyu jamaa yuko vizuri, ni mtu muungwana, ana adabu, mpole, ana manufaa kwa wengine, hadhulumu, ana sifa nzuri. Mustaqiruna fi jannati naim, hawa baada ya kuondoka hapa mahala penye usumbufu, wataenda kukaa maisha ya utulivu kwenye pepo zenye neema kwenye ulimwengu ujao. Allati, pepo ni mahala ambapo akramahumullahu fiha bi anwa'il karamati. Mukramun bimaana akramahumullahu fiha, Allah atawakirimu waja wake waliojituma hapa kufanya ibada, bi anwa'il karamati, atawakirimu huko peponi kwa namna mbali mbali za ukarimu. Huko ndo kunako maisha, na huko ndo mtu atakwenda kuonekanwa muonekano wake. Hapa ni mahala vitu vyote vina sura ya udanganyifu, lakini baada ya kuondoka hapa watu ndo watakuwa na sura zao halisi, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia, kitakapokuja kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kuja kwake jambo hili sio habari ya uongo, ni kweli kipo. Khafidatun rafia, kiyama kikija ndo kitawasotu watu kwa nafasi zao. Kikija kiyama kitawadhalilisha wale ambao duniani walionekana watukufu, kumbe sio watukufu, kitawafinya. Khafidha, ilo tukio lenyewe ndo litawafinya, litawashusha watu. Hapa walikuwa wanaitwa mastaa, wanaitwa waheshimiwa, wanaitwaje, kumbe mbele ya Allah hawakuwa hivyo. Tukio hilo litawaweka kwenye nafasi zao, wawe watu duni. Rafia, lakini tukio hilo hilo linawanyanyua wengine wakae kwenye nafasi zao ambao mbele ya Allah walikuwa watukufu waheshimiwa tangu wapo duniani. Hilo tukio ndo linawaweka kwenye nafasi zao. Kwa hiyo hii ndo Allah akasema ulaika fi jannati mukramun, watu wanaoperform vizuri kwenye maisha ya ibada, hawa ndio watakaopata karama kwenye maisha yajayo. Allah atawakirimu maal inami wa takrimi, anawaweka mahala patukufu penye neema nyingi na takrima za hali ya juu. Bi anwa'il maladhi wal mushtahiyati, wanapewa mambo mbalimbali ya ladha yanayopendeza, yanayofurahisha, na vitu ambavyo nafsi zao zinatamani wanakuta huko. Litisafihim bimakarimi akhlaqi, kwa sababu duniani walijipamba na sifa za tabia njema.
Ukija ulimwengu mwingine ndo wanaonekana kwenye nafasi zao. Huyu tulikuwa tunamdharau, kumbe yuko hivi. Ndo alivyokuwa. Japo duniani sura yake ilionekana ni mtu mnyonge, dhaifu, dhalili, lakini mbele ya Mola wake nafasi yake ndo hiyo. Leo kakaa mahala pake. Huko hapa vitu vyote tunavitizama kwa mtazamo hasi, haviko kwenye sura yake. Anayeonekana hapa mheshimiwa, kumbe mbele ya Mola wake si mheshimiwa, hana heshima. Na yule anayedharauliwa akateseka, kumbe mbele ya Mola wake ndiye mheshimiwa mwenyewe. Tukio hilo likija ndo litawasotu watu kuwaweka kwenye nafasi zao. Aya ifuatayo Allah anasema fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin. Maneno haya Allah anamwambia mtume wake. Fama lilladhina kafaru, wana nini hawa makafiri? Qibalaka muhtiin, mbele yako wanachuchumia, wanakodoa macho. Muhtiina ni mtu ambaye anapenda kuumbulia akaangalia mbele. Na mtume alikuwa akifanya darsa, hata mahasimu wake wengine wanakuja ambao hawajulikani, watu wasiojulikana wako tangu zamani. Pengine mtu katumwa kazi, hebu kamsikilize leo anasema nini. Kwa hiyo kaja kwa sura ya mwanafunzi, lakini katumwa na maadui wa huyu mwalimu, hebu katufanyie kazi hii. Makafiri, lakini wanakuja kwa malengo yao, kwa kazi zao. Sasa Allah ndo akamwambia mtume wake, wa minhum man yastami'una ilaika, wako katika hao maadui zako huwa wanakuja kukusikiliza hapa, we huwajui. Tunajaa msikitini tele Ijumaa. Sasa mashallah, waumini wana muamko siku hizi na sala. Kumbe thuluthi nzima ni watu wenye kazi zao wamekuja kazini. Unaona? Thuluthi nyingine ni watu wapuuzi ambao ni hawa walosema hata swala zao hawazihifadhi. Wanaokuja pale kwa faida wanakuwa wachache. Sasa Allah kamjulisha mtume wake, wako miongoni mwa hawa maadui makafiri wanakuja kukusikiliza. Hata idha kharaju min indika, mpaka ukimaliza somo darsa, wakitoka hapa ulipo, qalu lilladhina utul ilma, uko nje wanakwenda kuwauliza wenzao wale waliofahamu ulichosomesha. Na hakuna mtu fasaha wa kuongea kama mtume. Waliokuwa wanakuja mbele yake ni Waarabu, na yeye anaongea Kiarabu safi mzuri wa kufahamisha. Lakini mtu kaingia darasani mpaka imemaliza darsa, akitoka anaenda kuwauliza wengine, madha qala anifa, kasema nini hivi Muhammad? Sikuelewa elewa. Si tulikuwa wote? Huyu mwalimu hukumuelewa, unakwenda kumuuliza aliyekuja kusikiliza, ataelewa, atakueleweshaje? Umefahamiana? Kwa hiyo hapa Allah asema mali haulai alkafarata almujrimin, hawa makafiri ambao wanaishi kwenye tabia za kufanya makosa, wana nini? Wamekutwa na nini? Musri'ina nahwaka ya Muhammad, wanakukimbilia kila mara, wanakuja mbele yako ewe Muhammad. Madina anaquhum ilaika, wananyoosha shingo wakuangalie, wakuone. Yani unaona mtu kama maneno yanamuingia hivi, kama kafahamu somo, kumbe kichwani anapanga mengine. Yanayotoka mdomoni mwa anayemsikiliza wala hayasikii, hayazingatii. Kichwani anapanga mengine, anatengeneza ripoti nzuri ya kupeleka kwa bosi wake aliyemtuma. Muqbilina biabsarihim alaika, wako mbele yako, umekabiliana nao, mnakodoleana macho tu, wao wanakuangalia na wewe unawaangalia. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, kana almushrikuna, walikuwa washirikina wale wenye kuabudu masanamu, na yeye mtume ndo kaja kuwakataza hilo jambo kwamba Mola wenu hapendi ibada hii, hii sio miungu, anataka muabudie yeye aliyewaumba.
ambaye kwake mtarudi. Hata hili ndo baya. Sasa anamwambia wana nini washirikina? Yajtamiuna haula nabii sallallahu alayhi wasallama halqan halqa, wanakuja kukusanyika kwa wingi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa katika vikundi. Ndo anasema wanawachuoni wa tafsiri, kana almushrikuna, walikuwa washirikina, yajtamiuna haula nabii, wanakusanyika kwa wingi pembezoni mwa Mtume. Mtume kakaa mbele ya msikiti anasomesha na watu wamezunguka mle wengi tu. Wako wanaokuja kusoma na wengine wanajia mengine, lakini wamo wamemzunguka Mtume halqan halqa, vikundi vikundi. Nikisema vikundi vikundi nadhani inafahamika. Halaka ni kikundi cha watu chenye lengo maalum. Sasa humo mtakuwa mna watu wa aina mbalimbali, wametumwa na watu mbalimbali, wana kazi mbalimbali, lakini wamekusanyika hapo. Yastamiuna kalamahu, wanakuja kumsikiliza Mtume anaongea nini. Wayastahziuna bihi, halafu mwisho wa maneno wanamfanyia istihzai, wa bi ashabihi, wanamfanyia istihzai, kejeli yeye Mtume na masahaba wake. Wanapeleka walikotumwa ripoti yao, na pale wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Wayakuluna, walikuwa wanasema in dakhala haulai aljanna hawa ndo watu wa peponi hawa. Wamekuja pale, wakiondoka wanasema kuwakejeli wale ambao wamekuja kweli kumsikiliza Mtume, kusoma kinachosomeshwa. Hawa waliokuja kwa kazi maalum wanasema in dakhala haulai aljanna, kama hawa ndo wataingia peponi, hawa ndo kweli, hawa ndo Allah kawapenda, huyo Mungu ndo kawapenda hawa. Kama yakulu Muhammadun, kama anavyosema Muhammad, kama hawa wanaenda peponi kama anavyosema Muhammad, falanadkhulannaha qablahum, sisi tutaingia kabla yao. Kama hawa ndo watu wa kwenda peponi, hawa wanasifiwa ndo masahaba wa Muhammad, basi sisi tutaingia kabla yao. Maana yake wanaona waliopo pale anaosifiwa mwanafunzi mzuri Bilal ibn Rabahi, unaona, na masikini masikini wengine wanyonge, choka mbaya, walikuwa watumwa watumwa, wana maisha magumu, wanaambiwa ndo wanafunzi best yao. Sasa wao watu wenye maisha yao, watu wenye kujulikana, wenye mambo ya kuonekana, wanasema kama hawa ndo watu wa peponi, sisi tutawatangulia, watakuja kutukuta sisi tushachukua nafasi zetu zamani, maana sisi ndo tuna nafasi, hawa ni watu wa kukosa tu. Kwa hiyo hata hapa kama umejenga barabarani, unaambiwa bwana, ardhi mali ya serikali, hama hapa, tunataka kupitisha mradi wa kitaifa, basi nilipeni nikatafute nyumba. Ulipwe na nani? Wewe umeikuta barabara hapa, sio barabara imekukuta. Ondoka. Unaondoka. Unaondoka na unaambiwa kama unaweza bomoa bomoa matofali yako utafute pahala ukajenge. Tukibomoa sisi utatulipa pesa za mafuta ya greda. Unaona? Wenye maisha ndo wanakuwa hivyo. Wanasema hata kama yako hayo maisha ya akhera, basi sisi tutakuwa tuna nafasi nzuri zaidi. Fanazalatil aya, ndo ikashuka aya hii. Famali alladhina kafaru qibalaka muhtiin, wana nini hao makafiri? Wamekaa mbele yako wananyanyua shingo na kukodoa macho. Anil yamini wa anil shimali aizin, wako upande wa kuliani kwako, kushotoni kwako, mbele yako, wako vikundi vikundi, wanatoka maeneo tofauti, idara tofauti, wana kazi tofauti, wamekuja kukusanyika mbele yako hapa. Yani jalisina an yaminika wa an shimalika firqan firqa, wamekaa kitako upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto, wako vikundi vikundi tofauti. Aizin maana yake jamaatin jamaatin, wako vikosi vingi hapa, vikundi vingi sana, vina majukumu tofauti tofauti. Yatahaddathuna wa yataajabuna, wanazungumza yao Alafu wanakushangaa, wanakushangaa wewe na wale wanaokukubali. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida anasema aizin, hili neno aizin maana yake jamaatin jamaati, wapo hapa mbele yako watu vikundi vikundi, kama wametumwa na kutoka idara tofauti tofauti, wamekuja na majukumu tofauti tofauti, lakini wako hapa wamechanganyika na watu wako. Fi tafriqatin, hawako wamoja, wako tofauti tofauti katika vikundi. Wa minhu hadith, katika matumizi ya neno hili aizin iko hadithi ya Mtume alishasema akalitumia neno hili. Mtume aliwaambia masahaba wake wakati wa sala, yeye ndo imamu anapanga safu ili asalishe. Mtume akawaambia maamuma wake, mali arakum izin, nyie mko hivi, mbona mko hivi? Mbona nakuona mko tofauti tofauti, nakuoneni mko tofauti tofauti. Ala tusafuna kama tasufu almalaikati inda rabbiha, hampangi safu ikanyooka kama wanavyopanga malaika huko mbele ya Mola wao. Alikuwa anahimiza sana Mtume safu kunyooka na pasiachwe mwanya baina ya mtu na mtu. Yani kipimo, ukisimama kwenye safu wewe jiangalie upana wa kifua chako, usijifinye hivi mkawa mmebanana, kaa vizuri comfortable, lakini hii upana wa bega lako ndo iwe upana utakaochukuliwa na miguu yako. Kama patapigwa mstari unyoke sawa sawa, na mwenzako akae hivyo hivyo. Kama ni baunsa mnene atachukua nafasi yake, kama ni chembamba atachukua nafasi yake, lakini huku juu mabegani muwe mmegusana na miguuni muwe mmegusana. Wengine mamwinyi hawataki kuguswa guswa, akijipanga kwenye safu anatanua miguu hivi, unaona, ili mguu wake ukifika hapa, akija mwenzie akiweka kwenye mguu, imamu akishapiga takbiratul ihram, yeye anakaa vizuri. Akikaa vizuri huku hajajibana na huku hajajibana, kuna nafasi shetani anapita. Inaonekana hiyo picha. Mnatakiwa msiwache mwanya baina ya mtu na mtu. Sasa Mtume alikuwa anahimiza sana kabla hajaingia katika kuswalisha, anawapanga watu vizuri, anawakataza kufanya makosa ambayo yanaepukika. Kwa hiyo alisema haya, mali arakum izin, mbona nakuoneni mko tofauti tofauti, hamshikamani. Ala tusafuna kama tasufu almalaika, kwa nini hamjipangi safu nzuri kama wanavyopanga malaika inda rabbiha, mbele ya Mola wao? Kwa hiyo izin maana yake ni vikundi vikundi. Na Mtume alikuwa pia anasema mtanyoosha safu zinyooke, au Allah atafarikisha baina ya nyoyo zenu. La tusawunna sufufakum, wallahi mtanyoosha safu zenu, safu mzinyooshe ziwe sawa, au kama hamkufanya hivyo, la yakhtalifanna Allahu baina qulubikum, Allah atatofautisha baina ya nyoyo zenu. Mkikaa vizuri na mpaka nyoyo zenu zinajiseti, mnakuwa ni wamoja. Ishara ya kwamba huyu hataki kuguswa, huyu anataka awe peke yake, ni ishara hawa watu hawafanani, kila mmoja ana lake, hawawivi chungu kimoja, nyoyo zao ziko tofauti. Sasa mambo haya kwenye swala hayatakiwi. Tajiri kaja kusali na fakiri anakuja kusali, wanatakiwa wasali jamaa. Lakini adabu ya sala mnatakiwa muwe na nidhamu moja. Ayatmau kullu mri'in minhum an yadkhula jannata na'im, an yudkhala jannata na'im, hivi anatumai kila mtu kati yao aingie kwenye pepo? Wale waliosema kama wasifu wa watu wa peponi ndo hawa wafuasi wa Muhammad, sio watatukuta tushatangulia. Allah ambia hivyo, mnatamaa kila mmoja kati yenu anaingia kwenye pepo yenye neema. Kwenda peponi kuna vigezo vyake, nyinyi hamjakidhi vigezo, hamuwezi kwenda. Kubalianeni na hivyo vigezo ndo mpate wasifu wa kwenda peponi. Hao washakubali, wamenyoka. Useme mimi madam duniani nina maisha, hata na huko nikienda nina maisha vile vile. Madam duniani nina mali, nikienda huko nitakuwa nina mali vile vile.
Wamesema hayo yote makafiri. Wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, wallahi mimi kama ninarudi kwa Mola wangu, kama ndo ipo hiyo kufufuliwa, wallahi hata huko nitakuwa na maisha mazuri tu. Unaapa wallahi wewe mwenyewe huko katika mstari. Lakini kutokana na muda kuwa mrefu, tuweke hapa, tutakuja kuondokea hapa kwenye darsa ijayo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu kaumbwa ni kiumbe mpaparifu. Ana yake anayoyatamani, yale anayohimizwa yeye huyaona hayana maana akayawacha. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na jambo baya hukata tamaa, huomboleza na huongea maneno yasiyoridhisha. Husema Mungu wangu kanidhalilisha, alafu mnanambia ni swali ni swali, pana swalika bwana, mnanihimiza nisome nisome, pana someka? Nyie mshayajua yenu, mimi sijayajua bado. Wa idha massahu alkhairu, lakini akipewa kheri, manua, anakuwa ni mbinafsi, anajibinafsishia, hafati utaratibu wala haonyeshi shukurani akipewa kheri. Shari anaichukia, anatukana, analaumu. Kheri anakuwa halipi shukurani. Haya yote ni akisi ya tabia mbaya. Ila almusallini, isipokuwa wenye kusali, hao hawana tabia mbaya, hawana sifa hizi. Alladhina hum ala salatihim daimun, ni wale ambao wanadumu kwenye swala zao, wanadumisha sala, ni kitendo endelevu, kwa hiyo wana perform vizuri. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wenye kusali ambao kwenye mali zao wanazomiliki wanajua Allah ameweka haki maalum. Fi amwalihim, kwenye mali zao, haqqun maalum, Allah ameweka haki maalum. Hiyo lisaili wal mahrum, ni ya masikini sawa sawa, wakiwa wanaomba au hawaombi. Zitoke kwa wenye nacho, ziende kwa wasiokuwa nacho, agizo la Allah. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na hawana tabia mbaya wale ambao wanasadiki kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanaishi hapa wakiwa wanajiandaa na hiyo siku, hawa hawawi na tabia mbaya. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na waumini wenye tabia njema ni wale ambao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Yuko hapa lakini ana hakika ninakokwenda kugumu, anaogopa kutoka hapa akaenda huko, akaenda mahala pabaya. Kwa hiyo anajitayarisha, anachukua tahadhari. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'munin, adhabu ya Mola wao si kitu cha mtu kujiaminisha nacho. Usijiaminishe na adhabu ya Allah. Huwezi wewe kuhimili adhabu, lakini ukifika huko na makosa lazima itabidi uhimili, maana utaadhibiwa. Watu wema wanaogopa hilo, wanachukua tahadhari. Walladhina, na watu wema ni wale ambao hum lifurujihim hafidhun, wao wanahifadhi matumizi ya tupu zao, hawazitumii vibaya, wanafuata maelekezo. Ila ala azwajihim, ila wanazitumia kwa wenza wao, kama ni mume kwa mkewe na ni mke kwa mumewe. Au ma malakat aimanuhum, au wanazitumia kwa wale ambao imemiliki mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, wakitumia humo hawalaumiwi, ni mahala halali, sharia imewaruhusu. Na wakifanya humo wameabudu, wanapata na thawabu. Lakini faman ibtagha waraa dhalik, anayejitengenezea matumizi ya tupu zake zaidi ya hapa, faulaika humul adun, hao wamechupa mipaka, wametangaza uadui, wanaenda pabaya. Ukiondoka na makosa yako hayo ukaenda nayo akhera, wewe umejipeleka mahala pabaya. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na watu wema wasio tabia mbaya ni wale ambao kwenye masala ya amana na ahadi wanachunga hivyo vitu vizuri. Wakiaminiwa wanajiaminisha, wakiahidiana wanatimiza ahadi. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na watu wema ni wale ambao Kwenye ushahidi wananyoosha ushahidi, wanakuwa makini, wanatoa ushahidi wa kweli. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na watu wema wasio tabia mbaya ni wale ambao wanahifadhi sala zao. Ulaika fi jannati mukramun, hawa ndio watakaokirimiwa peponi. Wakiondoka na sifa hizi, hawa ni peponi moja kwa moja. Hii ni sala, na mara nyingi tunakariri hadithi ya Mtume hapa inasema, jambo la mwanzo linalohesabiwa katika amali za mtu ni sala. Ikitengenea sala, zinakubaliwa na amali nyingine zote. Ikiharibika sala, zinakataliwa nyingine zote. Kwa hiyo hii ndio ibada ya kiongozi, na vigezo vyake vya ukamilifu ndo hivi hapa. Ulaika fi jannati mukramun, hawa ndio watakaokirimiwa, watakaokuwa waheshimiwa peponi. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhtiin, wana nini hawa makafiri? Wanakodoa macho na wananyanyua shingo zao mbele yako, wanakuangalia kama hawakuoni vizuri. Anil yamini wa anil shimali izin, wamejipanga vikundi vikundi, kulia kwako, kushoto kwako, bila shaka na mbele wako. Hawakujia darsa, wamejia mambo yao mengine. Kwa leo tutafikia hapo inshallah kwenye aya 37. Tutakuja kuondokea kwenye aya 38 kwenye darsa ijayo. Allah akipenda tutamalizia sura yetu hii kesho biidhnillahi ta'ala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali moja.
Naam.
Nauliza swali moja.
Haya, bismillah.
Tumeona hapa utaratibu wa safu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko makini na safu.
Sisikii vizuri, maneno unayatafuna.
Nasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko makini sana na safu, na kama ndio akazielezea vizuri.
Aha. Ndio.
Lakini kuna maimamu wao hawaangalii safu baada ya Allahu Akbar, baada ya kukaa tu wanaswalisha. Je, maimamu wao watakuwa ndio wenye kosa au imamu ndio mwenye kosa kama safu hazikukaa sawa?
Swali lako halina jibu ya mkato, nahitaji maelezo mengi, lakini wanasema watu wenye fani zao wanasema to make a long story short, kwa kufupisha maneno, inawezekana imamu ana uhakika maamuma wake weshazoea, maana sio kila siku muhimizwe nyie tu, jamani zimeni simu. Imamu keshasema, alafu unasikia huko simu la Kichina ndanda ndanda ndanda, nyinyi mnaswali, hujaona hichi kitu. Kwa hiyo imamu inawezekana katoa somo na limefanyiwa kazi, kwa anajua maamuma wangu kwa kawaida watu wa hapa hili jambo washalielewa. Kwa hiyo pakikimiwa sala anaangalia tu haraka haraka, safu ziko vizuri, anakimu. Lau la pili, inawezekana imamu hajiamini, anaogopa, pengine ndo katangulizwa aswali, lakini kuna watu ambao hawampi ushirikiano, wanamjibu mbovu mbaya. Kwa hiyo hujiamulia tu haya basi na yaishe yote, na haya yamo. Kwa ufupi ni hivi.
Meza nyingine,
La nyongeza.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, palifika pahala yeye ikawa masahaba ndio ameshawaachia tu kwa sababu washatengenea na safu zao moja kwa moja bila kuweka sawa?
Yaani swali lako linapelekea pahala ambapo tuongeze muda, na ndio maana nikasema ndefu halina swali la mkato, lakini nakujibu kwa mkato. Yeye Mtume alikuwa yuko makini kwa sababu alikuwa hapendi watu wake waharibu na hataki kazi yake ichafuliwe. Na hili nadhani kwa mifano ya kidunia, hata jeshini hakuna watu wazuri wa kupanga safu kama askari, hasa kwenye paredi. Lakini wakikaribia kwenye siku zao zile za sherehe, wanapiga zoezi pale, pengine wiki, wiki mbili, inafanywa rehearsal, wanakaguliwa, wengine wanaoharibu wanapewa adhabu.
Ni zoezi ambalo wanalielewa, wamehitimu somo, lakini pana ukaguzi unafanyika. Kwa hiyo na Mtume alikuwa yuko hivyo, hataki kuona kitu ambacho kinawaondoshea watu fadhila kinafanyika. Kwa hiyo alikuwa ndo mara nyingi anakagua. Pakikimiwa, kabla hajasimama kusalisha, kabla hajaleta takbir, anafanya checking, japo ya muda mfupi. Na watu washazoea, wanafanya sawa sawa. Lakini sisi hata na mimi mara nyingi nikiambiwa kusalisha huwa nakataa misikitini mwa watu, maana misikiti ina wenyewe. Naweza ukaja ukafanya jambo hapa likaleta mtafaruku, watu wakakupiga radi siku ya pili. Ndo haya yanayofanya watu wasiwe na kujiamini. Lakini Mtume anajiamini, yeye ndo kiongozi, yeye ndo mwenye final say, watu wote wanamfuata yeye. Sisi humu misikitini mwetu hatuna watu wenye vipaji hivyo vya kusikilizwa. Mimi nitakuja hapa wakati tayari shetu swalishe na swalisha, wanakuja wenyewe hapa, nani kampisha huyu? Unanifahamu au bado utataka kuongeza swali? Kuna vitu vinavyosababisha hayo unayoyasema. Huwezi kufananisha na Mtume, yeye ndo katumwa, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kigezo chetu, anaonyesha mfano. Hatuna sisi watu wanaoheshimiwa kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo mtu ndo asema haya na inshallah akbar. Na kama watu wamekaa zigzaga, it's none of his business. Kuna mtu alipita kwenye msikiti muda tayari dakika 15 zishazidi, na yeye sio kwao pale, kaadhini. Baada ya kuadhini watu wakasikia adhana wakaja msikitini, wamepiga rakateni pamoja na muda unaenda, imamu hajaja, bwana tusalishe, akasali. Washafunga sala, imamu kaja, kauliza nani alomruhusu huyu kusalisha? Kwanza adhana kasoma nani? Ndo huyu imamu wetu anosalisha. Kuanzia leo haadhini tena huyu. Kaondoka pale bubu. Unguja hii. Mwingine katoa hutuba ya Ijumaa mpaka karibu saa 7 kasoro imamu hayupo, ndio yuko kondeni, mpaka arudi kondeni, aje nyumbani aoge, avae za msikitini, watu wanamsubiri tu. Sasa yupo mtu na elimu yake, uwezo huo anao, wakaambia shehe, toa hutuba. Katoa hutuba nzuri tu. Mwenyewe kaja kauliza, huyu kapishwa na nani kutoa hutuba? Ah, tuliona muda unaenda. Ala, hii itakuwa ndo hutuba yake ya mwisho, hahutubii tena. Siku ya pili kaenda kuangusha embe, kaanguka yeye. Kaanguka muembe, kauguza, kauguza, ndo safari nitolee. Sasa huwezi kujipa ujasiri kwenye maeneo ya watu, mitaa ina wenyewe. Lakini Mtume yeye ndo mwenye mtaa na watu walikuwa wanamheshimu. Ndio nimekwambia swali lako lina maelezo mengi. Hivi vitu vina sababu, haviko hivi hivi tu. Na Mtume mwenyewe alitupa angalizo kuhusiana na mambo haya, akasema la yusalliyanna ahadukum binnasi wa hum lahu karihun. Anawaambia hivyo ni masahaba wake, tafadhalini msiwaswalishe watu huku wakiwa wanawachukia. Yoyote kati yenu asende kuwaswalisha watu ikiwa hawapendi wasalishwe na yeye. Umepata kuisikia hadithi? La yusalliyanna ahadukum binnasi, mmoja wenu nyinyi asende kuwaswalisha watu wahum lahu karihun, hali ya kuwa hao watu wanamchukia, hawapendi. Hata kama una uwezo mzuri, umesoma, una khushui, una ucha Mungu, lakini ukihisi hapa nitatengeneza tatizo, avoid hilo tatizo. Sasa kama mimi nikisema nyosheni safu, mbona bwana hapo hujakaa vizuri, pengine unamwambia hivyo, ile kumwambia yako hakupenda, unataka ukaushwe sauti. Sasa kuna vitu ndo vinawafanya watu wasiwe na ujasiri wa kuchukua zile nafasi za uimamu, wakaangalia hivyo vitu. Mna mambo hatujanyooka. Sijui umeridhika? Haya. Ingekuwa ni Waislamu kweli mambo yangekuwa sahali tu. Mtu mkeshampa uimamu, manake Mtume amesema jua ila al-imamu liyutamma bihi. Imamu kawekwa ili watu wote wamheshimu, wamfuate, wamsikilize. Sasa kama wewe ni imamu lakini husikilizwi, kuna watu wana sauti kuliko wewe, uimamu wako una faida gani?
Wewe uwe maamuma tu. Naam. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.